Kwanza mnaongera kwa kupata basi jipya, lakini unazungumziaje mmeweza kupata usafiri wenu? Maanake zamani mlikuwa mnatumia basi moja labda na Simba under 20, lakini mmepata usafiri wenu sasa.
Asante. Tunashukuru kwa kampuni kutudhamini kupata usafiri wetu.
Unashukuru.
Kwa kampuni kutudhamini kupata usafiri wetu. Imeturahisishia kwenye safari ndogo ndogo. Inakuwa rahisi hata safari ya kwenda mkoani wapi kwa sababu ni usafiri wetu.
Opah, ulikuwa unasoma katika msimamo wa ufungaji top scorer. Ulikuwa na magoli kama 32, lakini baada ya kufutwa magoli yako zaidi ya Unyanyembe, sasa hivi umebaki kama una magoli 27, ambaye jana Aisha alifunga goli moja amekupita, kwa hiyo yeye yupo juu. Unazungumziaje? Nini maoni yako?
Maoni yangu siwezi zungumzia, ndazungumzia mwisho wa ligi, tumalize mechi mbili, hapo ndo nitakuwa na confidence ya kuzungumza.
Ndio, bado ndoto zako za kuwa mfungaji bora zipo? Maana yake tunaona umezidiwa kwa goli moja.
Haziwezi potea kwa sababu mimi ni mchezaji.
Kwa target yako katika michezo inayokuja ni kuhakikisha kwamba unafunga magoli mangapi?
Siwezi sema target kwa sababu kila mchezo ni mgumu. Mwenyewe kama unavyojua, michezo iliyobaki sio michezo mepesi. Ni kumuomba Mungu tu tupase kushinda na mimi nipase kushinda ile niongeze idadi ya magoli.
Ndio. Uone kama katika michezo ambayo imebaki mabeki watakuwa wanakukamia zaidi kwamba usipate magoli?
Siwezi sema hivyo, ila ni mchezo mgumu ambao sisi tunahitaji kushinda tupate ubingwa. Kwa hiyo cha kwanza ni timu ishinde, cha pili ndo nitajifikiria mimi.
Ndio. Ikitokea mnachukua ubingwa, manake mtaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Target yako wewe sasa, kama mtabahatika kwenda kushiriki hiyo michuano, umejipangaje kisaikolojia? Maana unaenda kukutana na mabeki na wa mabingwa wa nchi nyingine.
Ukisema mabeki wa mabingwa nchi nyingine, nishacheza timu ya taifa mara nyingi, mechi kadhaa nimekutana na mabeki wa aina tofauti. Kwa hiyo mi furaha yangu ni tunaenda kupata changamoto nyingine. Tushacheza sana ligi ya Tanzania, hatujajua timu zingine huko zipoje. Kwa hiyo tunapoenda kucheza huko tunapata changamoto zingine na kujifunza zaidi kwamba mpira upo hivi, unaenda hivi na hivi.
Ndio, umezungumza na Mwanamisi tangu kuondoka na mmeongea vitu gani labda?
Nazungumza naye kila siku, anatupa tu wosia. Bado Mwanahamisi Simba ni kama timu yake. Bado anatupa wosia tupambane tuchukue ubingwa.
Ndio, anawaambia labda kule yeye anakutana na hali gani, kwa maana
Bado hatujaongea naye hizo. Tunaongea naye tu kumsalimia yuko sawa, na yeye bado anatupigia kutupa wosia sisi huko tupambane mechi mbili tushinde tuchukue ubingwa.
cha kumalizia sasa kwa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama.
Waendelee kutusapoti timu yao, tunahakikishia hatutawaangusha.
Shukrani sana.
Shukrani.